Na mtu ambaye yuko mbele za uso wa Bwana kila uchao anamlilia Bwana kwa ajili ya watu wake. Kila uchao anamwambia Bwana, nipe neno kwa ajili ya watu. Kila uchao lazima utaiona tofauti. Na adui amejua kwamba watumishi wasipotunzwa hawawezi kutoboa, hawawezi kufika mahali, hawawezi kuachilia neno la ukweli. Na neno lisipoachiliwa, maana yake watu watakosa kumjua Mungu vilivyo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Lakini pointi ya pili, kwa nini tuwatunze watumishi wa Mungu? Kwa sababu kuna roho ya mauti inayotafuta watumishi wa Mungu. Kuna roho ya mauti inatafuta kuharibu kusudi la Mungu ndani ya watumishi wa Mungu. We kaangalie kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 4 pale kuendelea. Unaiona roho ya Yezebel. Yezebel ni mwanamke aliyekuwa anaua makuhani wa Bwana, anaua watumishi wa Mungu. Anawaua watumishi wa Mungu. Kwa nini anawaua? Kwa sababu hataki mpango au kusudi la Mungu ndani ya watumishi utekelezwe. Maana ukitekelezwa watu wataokoka, watu watafunguliwa, watu watamjua Mungu. Kwa hiyo ikaachiliwa roho ya Yezebel ya kuua watumishi wa Mungu. Akatokea mtu mmoja anaitwa Obadia. Nampenda Obadia. Obadia, kipindi hicho kukiwa na hali ngumu ya uchumi, kumekauka namna hii kwa sababu ya neno la Elia, hali ya uchumi ilikuwa ni ngumu sana. Obadia akawachukua makuhani 100 wa Bwana, akaenda kuwaficha kwenye pango moja, makuhani 50 na pango lingine makuhani 50. Akawa akiwahudumia kwa chakula, akawa akiwatunza. Kwa nini alikuwa anawatunza? Kwa sababu alikuwa anajua kwamba hawa wakiuawa hawa, kusudi la Mungu limepotea. Kusudi la Mungu likipotea, taifa letu kama Israel, watu watakuwa wamepotea. Maana watu wakimjua Mungu taifa litapona, watu wasipomjua Mungu taifa litaangamia. Kwa hiyo Obadia akasikia wajibu. Unajua ni kipindi kigumu kilikuwa cha uchumi, ukavu na ukame kila mahali, lakini aliwatunza watumishi 100. Lakini ninyi kanisa, mtumishi mmoja tu anawashinda. Mko watu 50, 60, 70, mtumishi mmoja anawashinda. Obadia alitunza watumishi wa Mungu 100. 50 amewaweka kwenye pango hili, 50 kwenye pango hili. Anatoka anawaletea chakula, anawaletea ili wasiuawe na Yezebel. Ili wasiuawe na Yezebel. Lakini leo nani anayesumbuka kuwatunza watumishi wa Mungu ili wasiweze kupigwa na roho ya mauti? Angalia roho ya mauti inavyowatafuta watumishi wa Mungu. Angalia Daudi kwa Sauli. Angalia Daudi kwa Sauli. Lakini Mungu alimuinua Yonathan akamtunza Daudi. Unajua Yonathan alikuwa mtoto wa Sauli. Na Yonathan alitambua kwamba Daudi ndio amepakwa mafuta kuwa mfalme. Kimsingi Yonathan ndio alitakiwa arithi ufalme wa baba yake Sauli. Lakini ingawa ni mtoto, Mungu alimpa kutambua kwamba wewe hautakuwa mfalme, ila Daudi ndio atakuwa mfalme. Maana Yonathan ndio alipaswa kumchukia Daudi, kwa sababu ndio anachukua nafasi yake. Yeye ndio alitakiwa arithi huo ufalme. Inakuwaje Daudi aje? Lakini cha ajabu, yeye ndio alitambua kuliko baba yake. Baba yake akaingiwa na roho ya mauti ya kumuua Daudi. Lakini Yonathan, Mungu akampa roho ya kumtunza Daudi. Kwa hiyo akamwambia Daudi, usiogope, baba hawezi kufanya chochote bila kuniambia. Mimi nitakutunza, mimi nitakulinda mpaka nihakikishe kusudi la Mungu limesimama juu yako. Glory be to God. Mimi nakwambia bado roho ya Sauli inafanya kazi katika kuua watumishi wa Mungu. Roho unajua ya Yezebel inafanya kazi kuua watumishi wa Mungu. Wako wapi watu wanaoweza kuwatunza watumishi wa Mungu dhidi ya roho ya mauti inazotoka kwa viongozi wao? Maana unajua wapo viongozi ambao wanaua wachungaji wao wadogo wanaoinuka, hawataki kuwasapoti, hawataki kuwainua, hawataki kuwatia moyo. Unajua wana wakati Wapi kina Obadia wanaoweza kuwatunza watumishi, kuwaficha watumishi wa Mungu dhidi ya roho ya mauti? Kwa nini tunawatunza watumishi wa Mungu? Tunawatunza ili kuwaepusha na roho za mauti, ili kusudi la Mungu lile lisiharibike ndani yao. Tunahitaji watu kama kina Yonathan, tunahitaji watu kama kina Obadia ambao wakishajua kusudi la Mungu liko juu ya mtu huyu, Shetani akainua viongozi kupiga, lazima watokee kina Yonathan watakaowaficha kina Daudi, watakaowaficha kina Daudi kwa sababu ya mpango wa Mungu kutimia. Bwana asifiwe sana. Leo hii kuna watumishi wengi sana wadogo wadogo wameuawa na viongozi wao, hawapo tena kwenye ulimwengu wa huduma kwa sababu ya roho za wivu kutoka kwa viongozi wao. Na wazee wa kanisa wapo wanaangalia tu, na watu wengine wapo wanaangalia, hakuna wa kuficha hawa ili wasiuawe. Taifa linakosa, ufalme wa Mungu unakosa watu wenye kuweza kupambana kwa sababu ya roho za wivu za viongozi zinapokuja kuua hawa watu wadogo. Mungu atuondolee mambo haya, tuweze kusapoti watumishi wa Mungu ili ufalme wake uweze kuendelea. Glory be to God. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunawatunza watumishi wa Mungu ndugu zangu. Na namba ngapi? Namba 4 hiyo. Kwa nini namba 3, namba 4? Kwa nini tunawatunza watumishi wa Mungu? Tunawatunza watumishi wa Mungu kwa sababu ni maagizo ya Mungu. Kwa sababu ni maagizo ya Mungu. Ukiangalia kwenye Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9, Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari ule wa 11 mpaka wa 14, lakini mimi nisome tu ule wa 12, wa 13 na wa 14. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 13 na 14 anasema, hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu katika lao katika vitu vya madhabahu. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Bwana ameamuru wale waihubirio Injili watunzwe kwa hiyo Injili. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiangalia kwenye Ezekiel 44 mstari wa 28 mpaka wa 30, Mungu alitoa maagizo kabisa jinsi ambavyo hawa watu walipaswa kutunza watumishi wao. Na ndio maana hata ukiangalia kwenye Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3, unaona kuna wakina mama waliomtunza Yesu, Walijua kabisa kwamba Yesu amebeba kusudi la kimungu. Kwa hiyo wale wakina mama kila Yesu alikokuwa anakwenda walihakikisha Yesu yuko vizuri, walihakikisha wamemtunza, walihakikisha wamemhifadhi, walihakikisha wamemlea ili mpango wa Mungu uweze kukamilika. Kwa sababu ni maagizo, ni maagizo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wako wapi leo watu wa Mungu wanaoweza kuhudumia watumishi wa Mungu kwa mali zao? Biblia inasema, labda nikusomee pale. Nikusomee kwenye Luka pale sura ya 8, kitabu cha Luka sura ya 8 ya kitabu cha Luka na mstari ule wa kwanza mpaka wa 3. Anasema ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale tenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza wakili wa Herode, na Suzana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Kwa mali zao. Wako wapi leo watu wa Mungu wanaosikia wajibu wa Mungu wa kuwahudumia watumishi wa Mungu kwa mali zao? Mungu amekupa mali. Unajua moja kati ya kusudi la Mungu kukupa mali ni kwa sababu ya kutunza watumishi wake, kwa sababu ya kutunza watumishi wake ili kusudi lake liweze kutimizwa. Hawa Anasema walimtunza Yesu Kristo kwa mali zao. Unajua Mungu anawekeza kwa watu wake. Mungu anakupa utajiri, Mungu anakupa baraka ili uweze kufanya kitu cha kimungu. Na moja kati ya kitu cha kimungu ni kutunza watumishi wake. Kwa nini hawakumtunza Herode? Kwa nini hawakumsapoti Herode kwa mali zao? Herode hakuwa amebeba kusudi la Mungu. Lakini Yesu alibeba kusudi la Mungu. Biblia inasema wakamtunza kwa mali zao. Bwana asifiwe sana. Wakamtunza kwa mali zao. Ndio maana anasema msijiwekee hazina duniani. Moja kati ya namna ya kutokuweka hazina duniani ni kutunza watumishi wa Mungu. Kabisa. Kabisa. Ndio maana anamwambia Kornelio, sadaka zako na maombi yako vimefika na vyenyewe viko kama ukumbusho mbele za Mungu aliye hai. Vimefika. Viko kama ukumbusho mbele za Mungu aliye hai. Sio kila mtu aliyejaliwa kuwa na mali kama wewe, lakini Mungu hajakosea kukupa alichokupa, kukupa alichokupa. Kwa hiyo hakikisha unapata msukumo wa kumsapoti mtumishi wa Mungu kwa mali Mungu aliyokupatia, kwa vipawa Mungu alivyokupatia. Kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 15 anasema wataendaje wasipopelekwa? Wataendaje hawa wasipopelekwa? Manake lazima tuwapeleke, lazima tuwasupport. Wakorinto wa kwanza 9:7 anasema ni askari gani anayekwenda vitani kwa gharama zake mwenyewe? Ni askari yupi? Wakorinto wa kwanza 9 mstari wa 7 anasema ni askari gani aendaye vitani kwa gharama zake mwenyewe? Mungu ametafuta askari wake, lakini ili waende vitani lazima wapelekwe, lazima wasapotiwe. Maana hayupo askari anayekwenda kupigana kwa gharama zake mwenyewe. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hakikisha unamtunza mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Pointi yangu ya mwisho, tunatunza watumishi wa Mungu kwa sababu watumishi wa Mungu hawajitoshelezi katika huduma. Hawajitoshelezi, wanahitaji kusapotiwa. Na moja kati ya sapoti ya kumtunza mtumishi wa Mungu ni maombi yako. Unaweza ukamtunza kimwili sawa, lakini moja kati ya matunzo ni maombi yako. Mtumishi yoyote mzuri anatunzwa kwa maombi. Anatunzwa kwa maombi. Leo hii kanisa limeacha wajibu wa kutunza watumishi wa Mungu kwa maombi. Mnaweza mkampelekea sawa chumvi, sijui sukari, pesa, nini. Mwisho wa siku akawa anakula tu, hata kufunga afungi. Ni hasara. Kwa hiyo lazima mji, sasa sisemi msije mkampelekea kama afungi ni ujinga wake mwenyewe. Lakini mimi nakwambia lazima mumbebe kwenye maombi, kwa sababu yako maroho, yako maroho. Biblia inasema nitampiga mchungaji kwa lengo la kutawanya kondoo. Yako maroho yanayofuatilia watumishi wa Mungu, maroho ya uzinzi, maroho ya kupenda fedha, maroho ya kiburi, maroho ya majivuno, maroho mengi yanayofuata watumishi wa Mungu. Kwa hiyo lazima mjifunze kumtunza mtumishi wenu kwa maombi. Unajua, aidha mna program kanisani au hamna, unapokuwa nyumbani kwako mwambie Baba, tunamweka mtumishi wako mikononi mwako, tunakuomba umlinde e Bwana, umwepushe na mitihani yote, umwepushe na majaribu yote, kila roho inayomzungukia kumvuruga, kumdhoofisha, e Bwana mtetee, maana unajua hajitoshelezi yeye peke yake hawezi, lazima abebwe na watumishi wake, unajua lazima abebwe na kondoo zake. Unajua, jifunze kumtunza mtumishi wa Mungu kwa maombi yako. Unajua, ikibidi kufunga funga ili kumwombea,